Saseni watu wangu, so natumai mko poa. Manze nimejibu video ya dakika 4, alafu sasa sijui venye imefanyika. Hiyo video haichezi, sijui kwa nini hapa TikTok. Sometimes kama content creators tunapitianga frustration manze. Hebu niambie, nikiwa nimemake video nini 4 minutes, ninataka kureply msee, alafu hiyo video inakataa kucheza. Manze we go through a lot but because it's our responsibility to be a content creator, and shout out to all the content creators out there. Manze, you are doing a great thing, kama kuinform, kuentertain, whichever you are doing, you are doing a great thing. Si unaona? Yeah, so swali lenyewe lilikuwa linaulizwa ati sasa juu mnajua kwa apply green card you need to have a D minor and above and a form 4 certificate. So huyo mtu alikuwa ananiambia juu saizi form 4 Kenya ni kama inaenda kumalizwa, si ati inaenda kumalizwa. Kuna huu mfumo wa 844 ambao uliondolewa na ukakuwa replaced na CBC, si unaona? So alikuwa ananiuliza sasa itakuwa ni score gani inahitajika ku apply green card na watakuwa na consider nini, considering that 844 yenye tulikuwa tunasema ni KCSE certificate inahitajika ku apply green card. Sasa juu hakutakuwa na hiyo KCSE certificate, ni nini itakuwa inatumika ku apply green card Kenya? Ni swali nzuri sana by the way. Sijui kama kuna baadhi yenu mmelifikiria. Haya, so in short mimi nitakufahamisha kitu moja ni kwamba wakati Marekani wanasema ukuwe uko na high school diploma. What do they mean by high school diploma? Wanataka kumaanisha ukuwe umeattain 12 years of education. Na hii 12 years of education inamaanishaje? Pale katika mfumo wa 844 tulikuwa na 8 years of primary school and 4 years of secondary school. Sijui kwa nini hawakuwa na count zile miaka ya nursery by the way, na ni miaka kama mimi nilienda nursery miaka 3, wengine wakienda miaka 2. Although hiyo msimu wetu wengi wetu tulienda miaka 3 from baby top, from baby middle and top, yeah. So 8 years in primary school and 8 years in secondary school, hiyo ina count to 12 years, alafu 4 ya university. Ilikuwa 844, that's 16 years plus nursery school 2, 17, 8, ama kama ulienda nursery school 3 inakuja 19 years of good, 19 good years of education in Kenya. Hiyo ni miaka mingi sana. Yeah, so kwa hivyo wakisema form 4, mkuwe umemaliza form 4 ili uapply green card, because it's hapa America unakuta mtu kabla amalize high school ameattain 12 years of education. So wakilinganisha na Kenya, 12 years education inamaanisha lazima ukuwe umemaliza form 4, si unaona? So ndio maana unakuta katika Kenya lazima ku apply green card ukuwe na form 4 certificate na uko na D minor and above. So saa hizi nikataka kujua about CBC, mfumo wao uko aje? Mimi juu sijaifuatilia na sijai bother. So kuangalia hapa juu simu yangu niko nayo inasema CBC is denoted by 2663, meaning 2 years in pre-primary school, pre-primary hiyo ni kama nursery school, 6 years in primary, 6 years in secondary school, and finally 3 years in higher education. So unakuta wanaenda 2 years in nursery school, wanaenda 6 years in pre-primary school, alafu wanaenda 6 years in secondary school. So hakuna utofauti imetofautiana na ile ya zamani mfumo wa 844, because mtoto anamalizia primary school class 6, alafu 7 and 8 ni kama lower high school, alafu sasa anaingia upper high school ambayo ni kutoka form 1, kutoka hiyo kama yenye tulikuwa. So ukiangalia hii miaka yao haijatofautiana na 844 because it's the same timeline. Hakuna ati miaka walipunguza kutoka ile ya 844, si unaona? So in short sasa kwa apply green card utakuwa unahitajika kwa umemaliza hii 6 years of secondary school. Ukienda 6 years of primary school, lazima utakuwa umemaliza 6 years of secondary school na umepata certificate, because I believe hata saizi watakuwa na hiyo, si hata I believe, that's the fact. Ukimaliza hii 6 years of secondary school watakuwa wanapeana certificate. So kwa apply green card mfumo mpya utakuwa lazima ukuwe umemaliza 6 years of secondary school yenye sasa ni ya 6 6, alafu grading sijui wata. So kitu moja siko sure ni hii CBC ukimaliza hii 6 years of secondary school, sijui kama watakuwa na grade kama venye saizi wana grade, grade A, grade B, grade C, grade D na watu wa E. Kama wewe ni wa E, hello, hello my brother, my sister, hello mtu wa E. Si unaona? So saizi kwa apply green card wanahitaji D minor and above. So hapo itabidi tumegoja juu hakuna mtu wa CBC ambaye amemaliza form 4 hii 6 years of secondary school. Hakuna. I believe maybe wa kwanza watamaliza hiza next year ama this year, I'm not sure, but so wakimaliza ndo tutajua the grading. Sijui kama wale mnafuatilia mnajua venye CBC mtu akimaliza 6 years itakuwa graded. Is it itakuwa graded kama ABCD kama hii 844 ama itakuwa na grading tofauti? So kama itakuwa na ni the same na hii ABCD, bado grade itakuwa D minor and above kwa apply green card. But kama grading itakuwa tofauti, so hapo ndo sasa tutaona venye grade yao itakuwa, na pia US Embassy ama US government through the US Embassy wata publish ile required grade ya ku apply green card Kenya kulingana na ile grading itakuwa ya CBC. So hakuna kitu tofauti inaenda kuchange, lazima utakuwa umemaliza secondary school kwa apply green card. Grading ndio sasa tunangoja tusubiri tusikie venye mambo na grade mpya ya CBC itakuwa. Na kama wewe unajua, just comment tu hapa utuambie kama grading itabaki A B C D E ama itakuwa tofauti. Asante sana and God bless.